Ya ualimu. Simba Sports Club wamefanya usajili mkubwa, tunaweza kusema fumua fumua kubwa imefanyika kuhakikisha kikosi chao kinakuwa imara kabisa. Usajili huu wewe kama mwalimu, kwa jicho tu la kawaida unauzungumziaje?
Mimi siwezi kusema sana kwa sababu mimi ni mtaalamu wa ufundi wa mpira. Sasa maneno tu ya watu siwezi nikasema kwamba tayari tumepata. Nachotaka kusema ni kwamba kwa habari ambazo tunazisoma sasa hivi kwamba wamefanya kazi kubwa. Sasa tungoje tu tuone kwamba watatutetea matunda gani kwa kikosi hichi sasa hivi. Kwa kweli kikosi kipya, na mimi naomba tu kwamba tusitizame sasa sana nje, tungetafuta watu wa aina hii wanaotoka Rufiji, wanatoka wengine pengine bana, lakini sasa wakiazidisha tu hawa utapata tabu baadaye.
Simba ukiachana na kuwa na wachezaji wapya, lakini pia kocha Fadlu Davids ni mpya kabisa, ambaye yeye pamoja na benchi lake la ufundi. Rai yako ni ipi kitaalamu zaidi kwa wanachama na mashabiki wa Simba kwa kocha huyu, kwa sababu ni mpya, wasianze kumwangalia kwenye mechi za awali, na ni muda gani wanatakiwa kumpa?
Kubwa tumuombee Mwenyezi Mungu awajalie kupata mafanikio, kwa sababu mpira raha yake ni ushindi. Sasa mimi nasema kwamba wampe kile ambacho yeye anakihitaji kukipata, ili mradi afanye kazi yake vizuri, isiwe kwamba yeye anataka hivi mwingine anambishia anataka hivi. Kwa hiyo mimi nachosema tulobakia tumuombee Mwenyezi Mungu aijalie timu yetu. Tunategemea makubwa sana, kwa sababu ukitizama utaona karibu watu 10 au 12 wote wamebadilika. Sasa tukikosea, lakini utakuta kwamba tutakuwa na timu za wageni wazawa tunawapeleka wapi? Kwa hiyo hivi vitu vinatakiwa viende pamoja. Tunatafuta wageni, tuige vitu vya uzuri wao waliokuwa nao, lakini tuunde na sisi wa kwetu, tuwaandae wakina Kibadeni wa wengi wanaofundisha mpira, wafundishe vijana wetu kwa ajili ya Simba yetu.
Nikushukuru sana mzee King Kibadeni, na mimi tuko kwenye shughuli hapa, tutazungumza mengi zaidi hapo baadaye.
Karibu sana. Kubwa zaidi unaweza kuwa kijana lakini uwezo wako ukawa mkubwa. Kama utafanikiwa kufanya vizuri, tutakuwa tumepata nafasi ya kuendelea. Kwa hiyo kubwa ni kuwaombea afya njema, na wale watakayeambiwa vijana wakafanyie kazi, wajue watu wanaumia kama timu zetu hizi hazifanyi vizuri.
Shukrani.